Mtazamaji, karibu katika makala haya maalum yanayoletwa kwako kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambayo yanaangazia jitihada za serikali katika kujenga taifa lenye uchumi unaotegemea maendeleo ya viwanda vinavyozalisha bidhaa zinazotosheleza mahitaji ya soko la ndani na soko la nje ya nchi. Ili kufikia nia hii ya kujenga taifa linalotegemea uchumi wa viwanda, ni lazima iwepo idadi kubwa ya watu, hasa vijana, wenye kiwango kikubwa cha ujuzi. Wakati idadi iliyopo sasa ikitajwa kuwa haitoshelezi kuifikisha nchi kwenye malengo hayo. Sababu hii inaipelekea serikali ikishirikiana na wadau wa maendeleo kuandaa mkakati wa kukuza ujuzi wa mwaka 2015-2016 hadi mwaka 2020-2021 ili kuongeza kiwango cha ujuzi wa nguvu kazi.
Mapema mwaka 2020 aliyekuwa makamu wa rais ambaye kwa sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, akihutubia mkutano wa mawaziri wa sekta ya kazi na ajira kwa nchi za kusini mwa Afrika SADC, alizindua mkataba wa mafunzo ya uzoefu kazini.
Vijana wanapomaliza masomo yao hukosa ajira kutokana na kigezo cha kutokuwa na uzoefu wa kazi, work experience. Kila wanapokwenda kuomba kazi, una uzoefu gani? Sasa suala ambalo serikali yetu tumeliona na tunalifuatia au tunalitafutia ufumbuzi. Katika ufunguzi wa mkutano huu mtapata fursa ya kuzindua sehemu ya vipengee vya mkataba huo ambayo ni mafunzo ya uzoefu kazini. Mafunzo ambayo pamoja na mambo mengine yanaleta kuandaa wahitimu kuweza kupata uzoefu wa kazi na ujuzi wa kuajiriwa au kujiajiri kama mlivyosikia hapa. Hii ni jitihada kubwa inayofanywa na serikali ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuwashukuru waajiri wote, wenyeji na wageni, sekta ya umma na sekta binafsi, wanayounga mkono serikali yetu katika jitihada za kutatua changamoto za ajira kwa wahitimu wa ngazi mbalimbali za elimu nchini. Ni wasihi wenzetu katika nchi za SADC ambao bado hawajaanza utaratibu huu wajifunze kutoka kwetu, na wakiona inafaa basi wafuate utaratibu huo, wautekeleze kwa manufaa ya vijana wa jumuiya yetu.
Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaeleza namna mpango huu utakavyochochea maendeleo ya ukuaji wa viwanda nchini.
Serikali imeamua kuweka utaratibu utakaowezesha kujenga nguvu kazi, kuimarisha ujuzi kwa vijana, kwa Watanzania katika kuwezesha ustawi wa mpango wa taifa wa ujenzi wa viwanda ili kupata wataalamu kutoka ndani ya nchi wenye uwezo wa kufanya kazi kwenye maeneo haya, kwa maana ya ujuzi na stadi za kujiajiri au kuajiriwa. Moja kati ya malengo makuu ya stadi hizi ni kuwawezesha Watanzania kwanza kujiajiri wenyewe, lakini mbili, pale ambako kuna fursa muweze kuajiriwa.
Ni yapi malengo mengine ya mpango huu wa kukuza ujuzi, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa vitendo mahala pa kazi kwa wahitimu, kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi, mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknolojia ya kitalu nyumba na mafunzo ya uwanagenzi?
Kazi nyingi zinapotolewa mara nyingi zinaambatana na sifa ya kwamba mtu awe na uzoefu. Sasa huyu ambaye amemaliza shule uzoefu anaupata wapi? Yaani lazima kuwe na mfumo wa kumtengenezea basi na yeye awe na uzoefu. Kwa hiyo kupitia hii program ya mafunzo tarajali, yani internship, inawezesha sasa mtu aliyehitimu angalau kupata uzoefu kupitia programu hii, na imeweza kufungua fursa kwa vijana kuweza kupata mafunzo ya kazi tarajali, internship.
Kumekuwa na mikakati mingi ambayo inafanyika na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na maelekezo yake kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu. Katika eneo la ajira hili zipo ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi, lakini pia kumekuwa na mifumo mingi ya kuwasaidia watu kuweza kupata ajira, kujiajiri na kuajiriwa, lakini pia ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Na katika eneo hili ndipo hapo tunao TaESA Ambapo mafunzo ya utarajali yamekuwa yakitolewa, lakini kwa wahitimu kwa maana ya internship, na vijana wengi wameenda. Na TaESA nyinyi ni sehemu mojawapo ya nguvu ya Mheshimiwa Rais kumhakikishia mnapunguza tatizo la ajira Tanzania.
Kuhusu programu yetu ya kukuza ujuzi nchini, hii programu ni ya miaka 5 ambayo inatekelezwa au ni sehemu ya utekelezaji wa mipango ya kitaifa, hususani mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5. Kila ofisi inakuwa ina sehemu yake katika kutekeleza mipango ya kitaifa. Ofisi yetu ikaja na mpango wa kukuza ujuzi, tunaita programu ya kukuza ujuzi ya taifa ya miaka 5, ambayo nayo imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni lile la kuwezesha vijana wanaohitimu ngazi mbalimbali za elimu kupata uzoefu wa kazi. Kwa Kiingereza tunaita Internship Training Program. Hii ni kwamba tunachukua vijana waliomaliza katika ngazi mbalimbali za elimu, hususan vyuo vikuu, tunawaunganisha na waajiri katika sectors mbalimbali, wanakwenda sasa kufanya mafunzo kwa vitendo ili kuweza kupata uzoefu wa kazi. Hata kwenye interviews wakienda saizi, kijana anakuwa na ile swala la kusema kwamba uzoefu wa kazi kwao sasa hivi wengi walioko katika programu hii wameweza kunufaika.
Vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu nchini wanaeleza hali ya soko la ajira ilivyokuwa kabla ya kupata elimu ya ujuzi wa nguvu kazi na namna walivyopata taarifa ya uwepo wa fursa ya kupata ujuzi.
Expectations zangu za ukimaliza chuo ni kwamba nilifikiri labda itakuwa ni rahisi kupata kazi. Utamaliza tu chuo, utapata nafasi za kazi, utaapply, utapata. Lakini nilivyomaliza chuo nikawa tu na engage kwenye kuapply kazi, lakini kwa bahati mbaya kwa huo mwaka wa 2018 na 2019 sikubahatika kupata kazi sehemu yoyote. Kwa hiyo nikawa nimeridhika kwa ule muda kwa sababu nilijiona ni fresh graduate, nikawa nimekaa nyumbani. Lakini nikakutana na mtu akaniambia kuhusu TaESA na akanishauri mara kadhaa kwamba nenda TaESA, huwa wanachukua fresh graduates, kuna nafasi za kazi, kuna internship. Kwa hiyo nikaenda TaESA nikajisajili, and nashukuru Mungu wako very cooperative kwa sababu unafika wanakuhudumia vizuri, ni kama vile vyeti wanachukua, wanakuregister, baadaye unakuja unapigiwa simu, unafanya interview. Na fortunately nikabahatika nika pass interview na nikapangiwa World Vision Tanzania ambapo nafanya kazi hadi sasa hivi.
Aidha, vijana hawa wanaeleza hisia zao baada ya kupata taarifa ya kuwa miongoni mwa vijana watakaonufaika na fursa inayotolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu ikishirikiana na wadau wa maendeleo ili kupata ujuzi.
Nimemaliza chuo, nikawa najiuliza, kwa mfano nikiapply kazi sehemu nikapata majukumu makubwa ambayo sijui, yani sina hata msingi wa nyuma. Nikaona nikianza kwenye kazi moja kwa moja naweza ndio nikachukuliwa, lakini je, nitakuwa nina zile skills ambazo zinatakiwa, ukiangalia kwamba ndo mimi nimetoka tu moja kwa moja shuleni. Kwa hiyo nikaona internship itanijengea msingi mimi wa kuelewa ni nini nitafanya hata kama nitakapokuja kupata.
Baada ya kuingia katika mpango huu wa kupata ujuzi, hali ikoje sasa?
Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza vya vitendo tofauti na ambavyo kabla sijaingia hapa. Kwa hiyo na ni vitu ambavyo viko tofauti na darasani. Naona uhalisia kwa mfano kwenye mambo ya uandaji wa bajeti, kwenye ukaguzi wa miradi, kwenye uandaji wa taarifa mbalimbali za utekelezaji wa miradi na kufanya sector coordination na ni vitu vingi sana ambavyo nimekuja kuvifahamu, kuvielewa baada ya kuingia kwenye hii program ambayo kabla yake sikuwa navyo.
Walipokuja TaESA kutuhoji mara ya kwanza, tuliwaambia kusema kweli kwamba tumepata faida nyingi. Unajua ukianza internship vitu vingi hujui, lakini tumefundishwa mpaka ile unaaminiwa unapata ajira. Kwa baada ya ile mwaka kuisha, tukachukuliwa wote, ila wote ambao tumemaliza mafunzo wote tulichukuliwa, wote tumeajiriwa, na tuna access hadi za mikopo, bima za afya, kwa tumefaidika. Na mimi sasa hivi ni HR hapa, kwa na mimi nawafanyia interview watu wengine na waajiri intern wakija hapa. Sasa hivi tuna intern watatu, mimi ndo nimewafanyia interview, nimewapokea.
Tuko nao zaidi ya miezi 2 sasa.
Ni kwa namna gani mpango huu wa kuongeza ujuzi kwa vijana umesaidia katika kupata vijana wenye ujuzi?
Kwa wakati fulani nyuma nilikuwa bado nimeajiriwa, nilikuwa napata shida sana. Wanakuja vijana hata 40, 50, wanatafuta nafasi moja, lakini unaweza ukafanya uwasili wa interview mpaka ukamaliza, hujapata mtu. Nikachukua hatua ya zaidi kujiuliza, tatizo liko wapi? Nikagundua tu kwamba kuna gap fulani, hawa vijana wanatoka shuleni wamefundishwa na wamewezeshwa. Na nikwambie kitu, vijana wa sasa hivi wana uelewa mkubwa sana wa mambo mengi, lakini wanachotoka nacho shule ni theory. Kwa hiyo wanapokuja kwenye ulimwengu wa ajira, waajiri, wawekezaji, watu wote ambao wanafanya biashara, mategemeo yao ni kupata kilichokuwa tayari. Ndio mara nyingi unaona tukitangaza nafasi za kazi, tunaanza experience miaka 5. Lakini nani ametengeneza hiyo miaka 5 ili wewe uweze kuipata, uweze kuiweka katika utekelezaji au katika kazi unayotaka. Niliposoma mpango mkakati wa Wizara ya Kazi, nikaona kuna mpango wa kuendeleza vijana katika hiyo area. Nilisikia raha sana.
Programu hii imekuwa na mafanikio makubwa. Kwa muda mfupi ambao tumeanza kuitekeleza, tumeona mapinduzi makubwa sana kwenye soko la ajira. Jambo la kwanza, sasa kila mwaka vijana takribani 5,000 tunawaunganisha kwa waajiri wakifanya kazi zenye kulingana na taaluma zao. Hili ni jambo kubwa sana, kumchukua vijana 5,000 kwa mwaka mzima wako kwa ajili wakifanya kazi, wakichangia kwenye maendeleo ya taifa lao, wakichangia kwa waajiri. Sisi tunaliona hili ni jambo kubwa sana na la kimapinduzi.
Vijana walionufaika na mpango huu wanahamasisha vijana wengine kuchangamkia fursa hii.
TaESA ipo kwa ajili yetu, haikuanzishwa kwa ajili ya mtu mwingine. Ipo kwa ajili yetu graduate ambao hatuna ajira na hatuajiriki kwa sababu hatuna uzoefu. Kwa hiyo ningependa kuasa watumie platform hii, waende wakatambulike, wakajisajili. Nafasi zipo na zinapitia nyingi sana TaESA, kuna fursa nyingi.
Nimekaa nyumbani kwa muda wa miaka 5 niseme hiyo. Yani I was about to forget kila kitu yani. Sometimes nilikuwa nakaa mwenyewe nasoma succession law. Napenda sana sheria ya mirathi hivyo hivyo. Unakaa mwenyewe lakini unaona bado yani kitu unakisoma alafu ukipractice nothing. Nazidi kuiomba serikali isiache hii program, iendelee nayo. Kwa kweli nazidi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, naomba aendelee katika hili. Nazidi kuwashauri vijana wenzangu watakapoona fursa wakimbilie.
Waajiri waliopata fursa ya kushiriki katika mpango huu wanalipi?
Nipende kusema kwa wazi kabisa kwamba hawa vijana tunahitaji kuwasupport, tunahitaji kuwapa fursa, tunahitaji kuwaamini na kuwajenga, kwa sababu ndio namna pekee ambayo nao wanaweza wakafika sehemu tunasema kwamba wanaweza wakawa tayari katika kuchukua majukumu mengi katika shirika.
Hili ni swala zuri, waendelee kusapoti intern, kuwepo kwa intern, kwa sababu ni kwa faida ya maintern wenyewe katika kujenga taifa. Wengine wanajiajiri wenyewe baada ya kugain experience, kwa sababu hata uwaga wanapewa program katika muda wa ziada, wanafundishwa namna ya kuandika geological report. Kwa hiyo akiwa competent katika hiyo, anaweza hata akajiajiri mwenyewe.
Kwanza ninapenda kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kuweza kubuni mradi huu. Ni mradi ambao ni wa kibunifu, kutumia fedha za ndani kuendesha mradi huu wa kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ujuzi mbalimbali, sehemu mbalimbali wanapokuwa wamemaliza vyuo na pale ambapo tu wangekuwa tu nyumbani wakiwa wanazurura hapa na pale, lakini wanapokuwa katika maeneo yetu, basi mradi huu umekuja sasa kufunga lile swali kwamba aha, nimeweza kufanya shughuli hii labda katika idara mojawapo kama sisi ambao wamefanya na sisi Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini JIPSA, nina uhakika kabisa baada ya mwaka mmoja watakuwa ni vijana ambao wameboreshewa ujuzi, wamepata uzoefu na wamejengewa kujiamini na kufanya kazi na serikali.
Wanufaika wa mpango huu wa kukuza ujuzi wanatoa shukrani kwa serikali na wadau wa maendeleo waliowaamini katika kuwapatia ujuzi.
Ningependa kutoa shukrani zangu za pekee sana kwa serikali. Imefanyika kazi kubwa sana kikweli, maana kumpa mtu na imesaidia, tumepata sehemu ya kutuunganisha na waajiri Na bado inatupa allowance za na usafiri, tunatosha hadi na kula. Sio kitu kidogo, ni favor kubwa sana imetufanyia. Kwa hiyo ni kweli nitoe shukrani sana, wamefanya kazi nzuri, na ningeomba mradi huu au kazi hii iendelee hata kwa miaka mingi.
Napenda kuishukuru sana serikali kwa kuweza kukubali na kupitisha mpango huu wa internship kwa wahitimu wote wanaomaliza vyuo, kwa sababu inasaidia sana kwa wahitimu kuweza kupata ajira baada ya kumaliza internship zao, kuliko ile mtu unamaliza chuo unakuwa tu uko nyumbani, unapata nafasi za kazi zinatangazwa, unaenda kufanya interview, huna uelewa wote, huna experience ya kazi, inakuia ugumu katika kuanza kufanya kazi hiyo ambayo unaenda kuipata, na competition inakuwa kubwa kwa sababu unakutana na watu ambao tayari wana experience katika kazi, kwa hiyo inakuwa ngumu kwa wewe ambaye huna experience kupata nafasi hiyo.
Ningependa kuwashukuru waajiri wote waliokubali kutuchukua sisi na kutupatia mafunzo, kwa sababu sio rahisi wewe unahitaji kufanya kazi zako kubwa alafu umchukue mtu ambaye hajui kitu uanze kumfundisha. Hiyo inahitaji moyo, na kweli tunawashukuru sana na Mungu awabariki.
Kigezo cha ujuzi ni miongoni mwa vigezo ambavyo vimesababisha baadhi ya vijana kukosa baadhi ya sifa za kuajiriwa, lakini kupitia mpango huu kigezo cha uzoefu si changamoto tena kwa vijana waliochangamkia fursa hii ya kupata uzoefu, yaani internship, inayotolewa na serikali ikishirikiana na wadau wa maendeleo. Hadi hapa makala haya yaliyoandaliwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu yanafikia tamati.